Kwa majina anaitwa Vitalis Oscar Angelo, ila watu wengi wananiita kama Don Classic. Ni singer, ni songwriter, content creator, manager wa wasanii, ni journalist by professional, ni content and digital strategy. Natokea A Town Arusha.
Bwana, hebu tuambie, tuzungumzie hapo kwenye kusimamia wasanii.
Yes.
Moja kati ya wasanii ambao umekuwa ukiwasimamia na tumekushuhudia nao ni kundi la Wadudu.
Yeah.
Hebu tuambie, ulianzaje nao na maisha ya Wadudu kwa ujumla yakoje?
Okay, kitu ambacho watu hawakijui kuhusu Wadudu, Wadudu ni watu ambao nimekuwa nao mtaani. Yaani wananiona kaka yao, yani kama Pastor Gorali ni mtu ambaye tumekuwa naye tangu kuja mjini, tumekutana, alikuwa anafanya shughuli zake nyingine. Kelvin ambaye Moro alikuwa ni wadogo zangu wote wale. Sawa. Nani smoker, stomach engineer. Ni wadogo zangu wote walikuwa. Kwa hiyo walikuwa wanaona harakati zangu pia, sababu kipindi nilikuwa naimba nafanya muziki, kwa naona harakati zangu unatoka kipindi 2011 12 msanii kutoka hapa kwenda Dar kufanya promotion bila kuwa na management na nini, ilikuwa ni kazi ngumu sana 2009 na 11, lakini nilikuwa nafanya mimi mwenyewe. Wanatoka nikatoka naenda Nairobi, narudi nafanya mitikasi zangu. Walivyoona wameenda, sababu hapo walipitia, kuna kipindi, kuna era walipitia hapo, walikuja kama wakaondoka afu wakaja tena. Walipokuwa wanakuja siku moja niko nyumbani, sababu napiga story, wakanipigia simu tu, Don bado tunakuomba njoo na kikao na wewe. Kwa hiyo nilipofika akaniambia, bwana mene, tunakuomba. Wewe unajua unafanya muziki. Tunajua kazi zako, kuna sababu kuna baadhi ya wasanii ambao nilikuwa nishawasaidia kipindi hicho, ilikuwa sio kwenye makubaliano, sio kimakubaliano zaidi, lakini nilikuwa nishawasaidia, tushafanya kazi nao wasanii kibao. Kwa hiyo akaniambia, bwana tunakuomba sababu wewe tunajua kuna vitu vingi unajua kuliko sisi. Tunaomba sisi tayari tushakuwa maarufu, lakini tunaomba sisi wewe utusimamie, wewe meneja yetu sisi, tutoe umaarufu uwe pesa, sababu tunajua unaweza kutufanyia hiyo. Kwa hiyo tulikaa tukakubaliana, tukaongea, tukajadili vitu vingi, tukasema tunafanya kazi, lakini kwenye kazi pia pawe na ufamilia pia. Kwamba tunafanya kazi as a manager na nini, lakini kuna matatizo ya kusolve kama familia. Kwa hiyo ndo hapo ndo urahisi wa kufanya kazi na Wadudu au watu wengi.
Unawezaje kuwa manage Wadudu wale?
Yaani Wadudu ni watu smart sana kuliko unavyofikiria. Yaani watu wakiangalia kwenye picha ya nje wataona kwamba ni watu ambao ni vichana, watu hawajielewi, lakini ni watu smart, ni watu creative.
Baadhi ya watu wanadhani kwamba Wadudu wanavuta kwanza, wanapiga mambo yao, wanakunywa kwanza.
Ndio kazini.
Mwenyezi Mungu ni shahidi yangu mimi ni Mkristo na nimezaliwa kwenye familia ya dini. Hakuna mdudu anayevuta bangi hata mmoja. Hakuna hata mmoja.
Mmoja.
Pastor, kwanza pastor hata ukimpa pombe chupa moja, ukimpa yule ni Muislamu shaka kabisa.
Pastor Goralian.
Hata ukimpa pombe bia moja analewa kabisa, hawezi pombe.
Manake si hana kichwa cha pombe.
Hana kichwa cha pombe, kwa hanywagi pombe. Lakini hao wengine labda smoker hatumii kilevi chochote. Smoker hatumii kilevi chochote.
Na anajiita smoker.
Hatumii kilevi chochote. Muone ni vile vile hatumii kilevi chochote. Kelvin kidogo ndo sababu ni kijana kidogo ndo anatumia pombe kidogo.
Na kwa kuwa ni mzaliwa wa Moshi, wanaria kidogo.
Wachaga tena, Wachaga kidogo na pombe lazima watumie.
Wanaria kidogo.
Lazima ni asili. Kwa hiyo yeye anatumia hilo. Hiyo inajulikana kabisa, tunajua, lakini sio mlevi, ni mnywaji kama watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo Wadudu ni watu, alafu sisi tuna maisha yetu nje ya sanaa.
Okay.
Kwa hiyo tukiwa kwenye media, kwenye content au kwenye media, tuna deliver kile ambacho media inataka.
Kwamba ule ududu ni kazi.
Ni pale tuko kazini, tuna deliver content kwa ajili ya mashabiki, na yale ni maisha ambayo tumetamani sisi tuyaishi, watu wajue upande ule, wasijue upande wa maisha yetu sisi. Sababu pale ni watu wana wake zao na wana watoto, ni baba wa familia, ni wote.
Wale Wadudu.
Kama Kelvin, unajua Pastor Goralian anaitwa Banaira.
Tuanzie na mkubwa mpaka wa mwisho.
Ameoa na mnajua ndoa yake mlishuhudia. Pastor Goralian alioa, afanya ndoa kabisa, tena sio kuishi kihuni. Ana mtoto mmoja anaitwa Naira na anaishi na mke wake. Kelvin mnajua ni baba wa watoto. Ana watoto wawili, ana watoto wawili.
Au wangapi? Sawa.
Hao wengine kama nao Mr. Naira, ana watoto wawili mimi nawajua pale walikuwa ni wawili, ambaye mmoja ndo mama yake alipata madhila kama unakumbuka, kwa yale aliyotokea mama yake na yeye alifariki mke wake, lakini tunaendelea.
Wanaojulikana.
Smoker naye ni mtu ana maisha yake. Mimi
Uko na maisha yako.
yeah, hivi watu ambao tu kwanza tunatengeneza mtaani kwetu, ukifika ukiuliza kuhusu habari zetu hutaamini utakachoambiwa, sababu sisi ni watu ambao tuna discipline, tuna ushirikiano kwenye jamii, tunaishi maisha mengine tofauti na yale ambayo tuna deliver huko. Yaani ile ni kazi, ududu ni kazi.
Kwa hiyo unawazungumziaje watu ambao wanadhani kwamba ududu ni uhuni, uvuta bangi, unywaji wa pombe, ujambazi, wizi?
Siwezi kumlazimisha mtu aamini kwamba sisi hatutumii hivyo wanavyofanya. Lakini tunachotaka tumhakikishie sisi tuko kazini pale. Lakini kama ameamua kuamini kwamba Wadudu ni wavuta bangi ni waizi na nini, Hayo ni mawazo yake, hatumlazimishi mtu na ni maoni yake, hatumlazimishi mtu atukubali, sababu kuna neno moja linasema, Waswahili wanasema maneno mengi ni kilemba cha uongo, ni kilemba cha uongo. Kwa hiyo tukiwa tunakuambia sana, tunakulazimisha uamini sana, utaona kwamba tunakudanganya. Kwa hiyo hatuwezi kukuaminisha, lakini hizo ndio ukweli basi.
Adoni, tukiangalia wadudu wanavyoonekana,
Yes.
tofauti na sanaa, najua kila mmoja na professional yake.
Yeah.
Unaweza ukatuambia kila mmoja na anachofanya tofauti na sanaa.
Nje na Pastor Goralian.
Yes.
Pastor Goralian ni fundi mechanics, anafanya mabodi ya magari. Anafanya mabodi ya magari, anatengeneza magari, yani anapimp magari.
Okay.
Hata ma TDI mengi anapimp TDI, anapimp kila aina ya gari. Pastor Goralian. Smoker yule anaitwa Meatman. Meatman yule ni kazi yake mara nyingi sana yuko buchani sana sana, anafanya ndio biashara, pia anaenda mlimani pia, anapanda mlimani kwa wazungu. Kelvin ni fundi. Ni fundi kabisa. Ni fundi ujenzi kabisa na ana vyeti. Ni fundi ujenzi kabisa na ana vyeti technical.
Professional.
Vyeti kabisa. Kwa hiyo ni fundi, kwa hiyo usipomuona kwenye ududu, sasa hivi unakuta yuko site, yuko nini, ana kazi zake na anapokea kazi zake mwenyewe, anaenda kufanya. Yaani kuanzia nyumba hapo chini mpaka anakukabidhi nyumba ufunguo. Anafanya Kelvin Mboro.
Kelvin.
Yeah. Mimi najulikana. Mimi ni journalist, ni singer, ni pia mimi ni fundi pia, ni fundi tiles na kampuni yangu inaitwa Brothers Tiles.
Sasa nilikuwa sijui hilo.
Basi.
Kwa hiyo mimi ni fundi tiles na kampuni.
Umetisha.
Kwa hiyo wote ukiongelea hata manager Vale ni guide, ile manager yangu mwingine msaidizi ni guide pia. Ana yani wote tuna professionals zetu yani. Lakini ududu tunafanya kama ni kazi yetu pia kati ya zile kazi zetu.